Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Agosti 2 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema wakulima waoneshwa fursa masoko ya mazao nje. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, wakulima waoneshwa fursa masoko ya mazao nje. Lakini kuna habari inayosema wanafunzi wasomea katika darasa lisilo na paa. Hiyo ni habari inasema wanafunzi wasomea katika darasa lisilo na paa. Lakini habari picha na habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe ni ndoto imetimia. Ni ndoto hipi? Basi gazeti lako la Nipashe na kuonesha habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ametulia katika moja ya siti za treni ya umeme ya SGR. Lakini habari inasema mbaroni madai kurusha pesa ovyo kwa kuwatunza maharusi. Hiyo ni habari inasema mbaroni madai ya kurusha pesa ovyo kwa kuwatunza maharusi. Na Biteko akoleza moto wa uchaguzi rais TLS. Biteko akoleza moto wa uchaguzi rais TLS. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni ndoto imetimia. Usafiri wa SGR wazinduliwa baada ya miaka 29, Samia ilikuwa ni vigumu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, ndio habari kuu kabisa ndani ya gazeti hilo. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi linaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema mapenzi yakatisha maisha ya watano yumo mtoto. Mapenzi yakatisha maisha ya watu watano ikiwemo mtoto. Lakini kuna habari inayosema watwisha mzigo hatima kero za kodi. Watwishwa mzigo hatima kero za kodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema ndoto ya wakweli. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi, inasema ndoto ya wakweli. Lakini bado kuna habari inayosema watwishwa mzigo hatima kero za kodi. Hawa ni viongozi ndani ya serikali ya mapinduzi, ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watwishwa mzigo hatima kero za kodi. Hapa namuona kuna Profesa Sadi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa imeshika kasi ndani ya gazeti hili ni uzinduzi, ufunguzi wa treni ya mwendokasi SGR kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tahariri kwa kudhibiti madaktari hakutoondoa tatizo la ajira. Ndani ya tahariri inasema kuwadhibiti madaktari hakutoondoa tatizo la ajira. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8 kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mawakili walalamika kupigwa, mawakili walalamika kupigwa Tanganyika jeki na askari polisi. Mawakili walalama kupigwa Tanganyika jeki na askari polisi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Majira. Ndani ya gazeti la Majira linaanza na habari kubwa inayosema msongo wa mawazo stress ni tatizo kubwa linaloikabili jamii. Ndani ya gazeti lako la Majira linasema msongo wa mawazo stress ni tatizo kubwa linalokabili jamii. Lakini Balozi Nchimbi anika aliyojifunza kwa Kikwete. Balozi Nchimbi anika aliyojifunza kwa Kikwete. Hiyo ni habari ukurasa wa 16 wa gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Makosa yatawala waombaji mikopo, bodi ya tahadharisha. Hiyo ni bodi ya mikopo ya tahadharisha vijana waliomaliza kidato cha sita walioomba mikopo, makosa mengi yatawala, bodi ya watahadharisha. Lakini habari kubwa ni Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan atimiza ndoto usafiri wa SGR. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atimiza ndoto ya usafiri wa SGR, atoa maagizo Wizara ya Uchukuzi, bodi TRC, msajili wa hazina azipa majina stesheni kubwa majina marais wastaafu, ahidi neema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Rais Samia awapa mbinu wenye mabasi ujio wa SGR. Rais Samia awapa mbinu wenye mabasi ujio wa SGR. ACT Wazalendo yataja chanzo cha kutowajibika viongozi wa serikali za mitaa na vijiji. Lakini usitishaji wa mapigano mashariki mwa Kongo, hiyo ni habari ya kimataifa barani Afrika. Usitishaji wa mapigano ya Kongo wafikiwa, hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa mbele asubuhi ya leo linaandika uzinduzi wa treni SGR, Samia hongereni wa Tanzania wote. Huyo ni Rais Samia awapa hongera kongole wa Tanzania wote kwa uzinduzi wa SGR. Hiyo ni habari kubwa kabisa ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Lakini kuna habari inayosema homa ya nyani yalipuka Kenya. Hiyo ni habari, mlipuko wa ugonjwa homa ya nyani yalipuka huko Kenya. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna nini kwenye kurasa za mbele? Gazeti la Zanzibar Leo linatujuza utafiti changamoto za uzalishaji karafuu kufanyika. Lakini Shamata awaalika wananchi maonesho ya kilimo. Shamata awaalika wananchi maonyesho ya kilimo. Na kuna habari inasema Dr. Samia SGR itafungua uchumi. Huo ni uzinduzi wa treni ya mwendokasi SGR bado imeshika vichwa vingi vya magazeti nchini Tanzania. Sasa gazeti lako la Zanzibar Leo inasema Rais Samia atoa neno, asema SGR itafungua uchumi. Lakini Hemedi atoa wiki mbili ujenzi wa bustani ujenzi wa bustani mwana mama Shungi ukamilike. Huyo ni Hemedi atoa wiki mbili ujenzi wa bustani mwana Mashungi ukamilike. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Taifa Tanzania lenye kurasa za mbele linaandika Samia atoa neno kwa wamiliki wa mabasi na marori kuhusu SGR. Samia atoa neno kwa wamiliki wa mabasi na marori kuhusu SGR. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini asilimia 40 ya watoto hawanyonyeshwi. Hiyo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Hauko ni kwa wazazi, nasema asilimia 40 ya watoto hawanyonyeshi. Lakini ACT Wazalendo kumfuta machozi ajuza aliyedhulumiwa ardhi Ukerewe. ACT Wazalendo kumfuta machozi ajuza aliyedhulumiwa ardhi Ukerewe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo, na lenye lina habari kubwa inayosema Dr. Biteko awataka mawakili kuchagua kwa haki. Lakini Wazanaki wazindua Biblia iliyotafsiriwa kilugha. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Rais Samia mawaziri fedha ziende kwenye miradi. Huyo ni Rais Samia asema mawaziri fedha ziende kwenye miradi. Wakulima wa miwa Kilombero wamvaa Mpina. Wakulima wa miwa Kilombero wamvaa Mpina. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Mhenga kuongoza mapokezi ya Rais Samia kata ya Mwaya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ndani ya gazeti la Wamachinga habari kubwa ni Rais Samia awaambia mawaziri fedha ziende kwenye miradi. Ataka Mwigulu na mawaziri wote watambue hilo, asema lengo ni kutatua changamoto za wananchi. Azindua safari ya treni SGR kwa kishindo. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kuna nini ndani ya gazeti hilo asubuhi ya leo? Linaanza na habari kubwa inayosema Dr. Biteko awataka mawakili kuchaguana kwa haki. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini huduma za afya kutolewa maonesho ya 88 Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari kubwa inayosema Tanzania yapata dola bilioni 2.32 kwa kuuza matunda nje. Tanzania yapata dola bilioni 2.32 kwa kuuza matunda nje. Lakini Rais Samia azindua rasmi SGR da Dodoma. Maafisa elimu nchini watakiwa kuwa waadilifu wafuatiliaji miradi ya maendeleo. Maafisa elimu nchini watakiwa kuwa waadilifu ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuangazie kwenye ulimwengu wa michezo. Kuna nini kwenye habari katika michezo mbalimbali nchini Tanzania na kimataifa? Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo linaanza na habari inayosema unyama sana. Hao ni Simba Sport Club, wazee wa ubaya ubwela, inasema unyama sana. Lakini Yanga tabu iko pale pale. Hao ni Yanga nao wajinasibu na kusema tabu ipo pale pale. Lakini Simba yaweka rekodi mashabiki mzuka umepanda. Simba weka rekodi mashabiki mzuka umepanda. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye michezo, Simba Day wananchi. Simba Day na wananchi, wasanii wapishana kwenye maokoto. Lakini Mo ateua kikosi kazi kamati ya mashindano ya Simba. Mo ateua kikosi kazi kamati ya mashindano ya Simba. Na huko kimataifa, beki wa Liverpool Gomez kutimka msimu huu. Hiyo ni habari ya kimataifa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo inasema beki wa Liverpool Gomez kutimka msimu huu. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti la Wamachinga na lenyewe linaandika Meja Kunta, nimewaandalia zawadi mashabiki wa Yanga. Huyu ni Meja Kunta naye akiwa amevaa jezi ya Wananchi kwa ajili ya kujiandaa na kutumbuiza siku ya Mwananchi, asema nimewaandalia zawadi mashabiki. Lakini Alikiba kuongoza show ya Simba Day kesho. Alikiba kuongoza show ya Simba Day kesho. Mutale Simba apewa somo na wakongwe. Mutale Simba apewa somo na wakongwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Adebayo kutua Singida Agasti 11. Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga. Na huko kimataifa, Joe Gomez yuko tayari kuondoka Liverpool. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika wachezaji Simba watoa ahadi nzito. Wachezaji Simba watoa ahadi nzito ni kuelekea msimu wa NBC Premier League 2024 2025. Lakini Harmonize Marioo Christian Bella kuonogesha kilele cha wananchi. Harmonize Marioo Christian Bella kunogesha kilele cha wananchi. Na kimataifa Bayern Munich kumbakisha Sane. Kimataifa Bayern Munich kumbakisha Sane. Lakini gazeti la Taifa Tanzania lenye linaandika Manara awatetea wapenda supu ya bure kuliko kununua tiketi. Hayo ni maneno na tambo za kwenye michezo. Manara atoa neno na kuwatetea mashabiki na wapenzi wa soka wa Young African. Lakini Azam yatangaza kuwabana wauzaji jezi feki. Azam yatangaza kuwabana wauzaji jezi feki. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba 6. Azam FC yazindua uzi mpya, wasanii wachekelea usafiri wa SGR. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye Majira, gazeti la Majira kurasa za michezo linaandika Simba Day ni ubaya ubwela, kesho dimba la Mkapa. Simba Day ni ubaya ubwela, kesho dimba la Mkapa. Yanga watoa msaada hospitali ya Temeke. Ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye michezo linaandika Mutale ajikabidhi mikoba chama. Mutale ajikabidhi mikoba ya chama. Gamondi hakuna star mwenye namba Yanga. Gamondi asema hakuna star mwenye namba Yanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia ukurasa za magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.